Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika mahojiano mafupi na Edson Mwasabwite ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tuko hapa eneo la Bandari Kavu, kanisa la Calvary Assemblies of God, ambapo ndipo ibada ya mwisho kwa hapa Dar es Salaam inakwenda kufanyika hapa, na ni mara baada ya kuanzia kule nyumbani kwa marehemu Askofu Ephraim Mwansasu pale Kimara Bonyokwa, hatimaye kanisani kwake pale Kimara Mwisho, karibu na Dawasco. Lakini sasa ni hapa ambapo zoezi linaendelea na linamalizika hapa ili safari ya kwenda kuzika kule jijini Mbeya iweze kuanza. Mimi naitwa Fadhili Shabani, karibu sana Edson. Habari, Bwana Yesu asifiwe.
Ambaye ni habari sasa hivi.
Salama kabisa, poleni kwa msiba wa Askofu Mwansasu.
Asante Penshapo wa poreni na wewe pia.
Shukrani sana Edson, umepotea sana kwenye mziki baada ya kuhit sana na nyimbo ya Kwa Neema na Rehema, umepotea sana. Nini tatizo?
Sijapotea tu basi hujaamua kunifuatilia, nipo sana. Na sasa hivi tu juzi tu kwenye channel yangu ya YouTube nimeshaachia wimbo unaoitwa Amenitendea. Sema tu mambo yamebadilika siku hizi kidijitali zaidi, na sisi gospel hatukujipanga sana na soko la mtandaoni, ndo tunakuja sasa kwa kasi.
Shukrani sana Edson. Nilipenda tuzungumze kuhusiana na hichi kifo cha Askofu Mwansasu. Tukiachana na kazi zako, nafikiri tutapata muda siku nyingine. Labda wewe binafsi umemfahamuje Askofu Mwansasu na umeishije naye kwa jumla katika kipindi cha maisha yake?
Mwansasu nimemfahamu, kwanza nimemfahamu kupitia kazi zake. Tukiwa watoto tumesikiliza sana kazi zake, lakini Mwansasu pia nimemfahamu mimi, amehusika kwa sehemu kwenye huduma yangu. Sikuwahi kuwa na mazoea naye kivile, lakini siku moja hiyo niliyowahi kukutana nayo ndo siku hiyo hiyo ambayo Mungu alimtumia kufanyika baraka kwenye huduma yangu. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo ninamkumbuka Mwansasu. Ni mtu ambaye alipenda sana kuwasaidia wengine kutoka moyoni. Akiona na uwezo basi alikuwa anakusupport na kuonyesha njia, alafu unaendelea kupambana utakavyoweza. Yes.
Labda ni kitu gani ambacho utakikumbuka zaidi kutoka kwa hayati Bishop Mwansasu?
Nimekuwa nikiongea sana ila alinisaidia kufanikisha kazi yangu kwenda sokoni wakati nimekataliwa. Yes.
Na katika kumwenzi Bishop Mwansasu ni yapi ambayo unaweza ukayafanya pia kuenenda katika zile njia zake pia?
Katika kumwenzi nadhani nitaendelea kuwasaidia wale ambao wanaona naweza nikawasaidia. Kwa nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu hatuwezi tukajua kwamba tutakuwa watu wa namna gani. Kwa tunashukuru Mungu sana kwa sababu tumejifunza kutoka kwake. Hiki ambacho alikifanya pia ni washauri na wengine pia wafanye hivyo. Kwa sababu unapomsaidia mtu huwezi ukajua atakuwa nani baadaye. Mwansasu alinishika mkono, leo hii nimekuwa Mwasabwite, ni kitu ambacho na mwenyewe alikuwa hakujua. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo na nitaiga huo mfano na nimekuwa nikifanya hivyo, namshukuru Mungu sana. Yes.
Edson, tunaona watumishi wengi, hata marehemu Bishop Mwansasu ambaye amelala hivi sasa alikuwa ni mwinjilisti kwa njia ya kuhubiri kawaida, lakini kwa kupitia nyimbo zake za wokovu pia, lakini baadaye akawa pia mtumishi, akawa na hudumu katika kanisa, ndio akawa mchungaji. Labda tunaona pia waimbaji wengi, hata Nabii Joshua Makondeko, Nabii Muuaji kwa sasa ana huduma yake pia, ndio Nabii Muuaji. Labda hili kwa upande wako wewe likoje? Unaona unaimba
Kwa upande wangu wakati ukifika na mimi naweza nikafanya hivyo, kwa sababu mwimbaji ni mtu ambaye anahubiri kupitia melody na mchungaji anahubiri bila melody. Sasa kila anachokiimba mwimbaji ana uwezo pia ya kukipeleka kwa kuongea namna hii. Tunaimba vitu vichache sana ambavyo tunaviweka iwe ili iwe mziki, lakini tunakuwa na vitu vingi sana nyuma ya wimbo. Kwa lolote linaweza likatokea, na mradi nimeajiriwa na Mungu, akiamua kunitumia kuwa mtume, anitumie kuwa nabii, anitumie kuwa mchungaji, niko tayari, na usije ukashangaa pia.
sasa.
Vyovyote vile atakavyonibadilishia ajira Mungu wangu.
Naam, hili likoje Edson? Tunaona watu wengi wanaona akina Bahati Bukuku anaingia kwenye uchungaji anakuambia wanafuata maslahi, ni watu wa maslahi. Labda hii changamoto ikoje na unaiwekaje sawa?
Sio vibaya maslahi yakiwepo, kwani kazi ya Mungu haina maslahi? Kazi ya Mungu ina maslahi, na ndio maana hata ukisoma Biblia, miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu, tumekufuata, tutapata nini? Yesu akawaambia, mtapata mara 100 duniani, lakini kisha uzima wa milele. Sasa mara 100 duniani unapata nini? Ziko baraka, na Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Baba yetu tunayemtumikia. Kwa kuwa na fedha na dhahabu tunatakiwa kama watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, tunastahili kabisa. Kwa watu wasitutenganishe, waimbaji, watumishi wa Mungu na pesa na mafanikio, kwa sababu haya ni mali ya Mungu ambaye sisi ametutuma shambani mwa Bwana. Kwa wanastahili. Mungu wetu ana kila kitu. Kwa anaweza akakupa sehemu ya mali yake.
Ukamiliki majumba, ukamiliki magari, ukamiliki pesa nyingi, kwa sababu hata watumishi wa zamani akina Ibrahim, sio akina Suleiman, walikuwa matajiri. Matajiri ambao hawajawahi kutokea, lakini walikuwa watumishi wa Mungu. Kwa watu wasichukulie utumishi wa Mungu unasapoti kwenye umaskini, sio?
Shukrani sana.
Yes.
Na mtazamaji, ni kushukuru sana. Huyo ni Edson Mwasabwite ambaye nimeweza kuzungumza naye hapa kutoka katika kanisa la Calvary Assemblies of God eneo la Bandari Kavu, Ubungo, jijini Dar es Salaam, katika sherehe ama sehemu ambapo kunafanyika ibada ya mwisho na kumuaga Askofu Ephraim Mwansasu ambaye amefariki dunia siku ya Jumapili, na hapa wanamaliza ibada na kumuaga ili safari ya kwenda kumzika kule jijini Mwanza, jijini Mbeya kumradhi, iweze kuanza. Asante kwa kuwa mfuatiliaji, lakini endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kupata update za matukio mbalimbali yanayojiri hapa ulimwenguni na hapa nchini kwa ujumla.
Jihadhari na korona, nawa mikono kila mara usiku na mchana, epuka misongamano isiyokuwa na maana, epuka mitoko isiyokuwa ya lazima, kaa sehemu moja, sio na randaranda kila kona, tufate maelekezo mamlaka zinasema. Yes, naitwa Kala Jeremiah, imara kwenye himaya, unatazama AJ Media. Pa, pa, pa.